Wanavyomtreat huko ndio maana ajitie asali warembo.
Labda mimi kwa tulivyo humu ndani ya, au mimi nijitoe, tuseme wote kameramani, Mr.
Mm.
DJ, mimi hapa, mimi au mimi ningejitoa kwa sababu mimi si mhusika. Labda kwa walivyo humu vijana, unahisi nani anaweza kawa asali ya warembo humu Bukoba Town kati ya wawili?
Mm. Ah, hapa
Yeah. Asali ya warembo, unaona huyu ni asali ya warembo.
huyu worst, huyu si worst, huyu hapo, huyu huyu, ehe,
Asali ya warembo. Kwani tukisema nitajie sifa moja ya asali ya warembo.
asali warembo.
Anakuwa na sifa gani?
Kwanza mkaka anabidi awe mzuri, pili awe ajiweke smart.
Yeah.
Mhm. Hata kama vitu vingine hajui, lakini msichana akikuona mzuri afu smart, unajiekelea usafi, lazima mtu tu akupende. Msichana yeyote lazima akupende, hata kama una hela, lakini ukijiekelea smart lazima akupende.
Muda hautoshi P Chocolate, tutaanzaje kujiweka smart? Tuvue eleni na sisi.
Wapo sasa wanaopata huo muda eh.
Oh, yeah. Noma sana, noma sana. Kwa hiyo mwanetu wewe ni asali ya warembo kweli kweli. Yeah, asali ya warembo. Kameramani mzumu, asali ya warembo. Noma sana. Hii ni Love Patrol. Bwana, mpaka saa 7, mpaka saa 7 tuko humu ndani ya Love Patrol. Huyo anasema Solemba. Asante sana ambao mmeweza kuingia ndani ya Love Patrol. Huyo anasema kuhusu hilo umenena sister wangu, huyo asali ya warembo ni asali ya warembo kwa mpenzi wake, sio kwa wengine, by Iveta. Jamani, pole sana asali ya warembo kama tunakukera, lakini mimi nasoma ujumbe. Noma sana. Anasema nipo online nawapata kutokea Dodoma, naitwa Joventi John Frey. Asante sana. Mtandaoni pale online unatupata www.shinazfmradio.fm, www.shinazfmradio.fm. Haya, huyo anasema kwani uzuri wa mwanaume uko wapi?
Uzuri wa mwanaume uko pale ambapo anamjali mwanamke wake.
Kwa hiyo DJ ndiye anaweza kujali
Ah, kwa mpenzi wake anaweza kuwa anamjali mpenzi wake, lakini sio mwanamke mwingine.
Okay.
Kwa hiyo mpaka mwanamke anasema mwanaume wangu ni mzuri, mwanaume wangu yuko hivi, it's like anamjali mpenzi wake.
Okay.
That's why mwanamke anapata ile nguvu ya kwenda kujiproud nje. Kama mwanaume wangu ananijali, mwanaume wangu ni mzuri, mwanaume wangu smart, mwanaume wangu ni hivi. Kwa hiyo inakuwa kama hivyo.
Sawa, unatembea we P Chocolate, labda njiani umekutana na wakaka watatu, labda inabidi umchague mmoja kwa uzuri, umempenda, umeona huyu ni mzuri, utamchagua kwa kigezo kipi?
Atakavyokuja. Akija it's like akija yani kwa the way mimi kuna the way mwanaume ukija kuniongelelesha au kuja kunifuata inabidi kuna the way uniongeleshe.
Kivipi?
Mimi kwanza napenda mwanaume polite sana. Napenda mwanaume ambaye ni mpole.
Yeah.
Sipendi mwanaume ambaye anajiproud sana. Sipendi mwanaume ambaye ana ile kujivuna kwa watu, mimi na hiki, mimi nafanya hiki, mimi ni hiki, mimi ni hiki, sipendi. Kwao mnaweza mkaja wote, lakini nikiona ambacho nakitaka hauko nacho, nawakataa wote. Lakini kutokana na mwanaume atakavyokuja, mimi ukija ndo nakuona huyu ni mpole au huyu ni mapepe.
Ni jambo gani ambalo wanaume huwa wanalikosea kwenye kuanza ku approach mdada? Unahisi wengi wanalikosea?
Mara nyingi mimi mwanaume akiniona anywhere anatanguliza kama mimi naonekanaga napendaga hela sana. Yaani anatanguliza it's like, dada mambo poa, naomba namba yako nakupa kiasi fulani. It's like kwa kuniomba namba it's like mpaka unipe pesa, au it's like naonekania pesa usoni. Yaani kuna the way wanaume wanatangulizaga hela mbele. Au kuna muda unaweza kukuta labda uko sehemu ya club, mtu anakuja, dada anakuhitaji kwa leo, kwa usiku, yaani mtu anakupenda, yaani anakuja amekupenda, anaona akupata kwa usiku huo, anaona kama vile it's like kashakupata mazima. Ambapo mtu mwenyewe unakuja kujiona it's like mbona mimi vitu sifanyi, mbona vitu sio vitu vyangu, yani sifanyi vitu kama hivi, kwa nini wewe unakuja kuniambia vitu kama hivi, yani umefikiria nini au umenionaje?
Yeah. Tanguliza pesa.
Natanguliza hela mbele. It's like mimi kuna muda mwingine mpaka naishia mtu mwenyewe namuongelesha vibaya. Naambia unanichukuliaje? Yaani mpaka natoa mpaka na zile kauli mbovu. Kwa sababu mtu anakuwa ameweza amekushusha.
Oh yeah, kwa inabidi.
Bana yeye ukija njoo na shida yako bana, dada mimi na shida na hii na hiki na hiki na hiki, nimekuwa hivi na hivi na hivi. So kuweka hela zako mbele, kama una hela zako na mimi nina za kwangu.
Noma sana. Amesikia kwa hiyo P Chocolate mwanaume labda amekuomba namba leo akutumie vocha muda gani baada ya hiyo siku, labda amekupenda leo inabidi atume vocha muda gani labda hiyo anasema.
Kwa mimi kama umenipenda unaweza ukaniomba namba nikakupa, au umenipenda pia ukaniomba namba nikakunyima.
Yeah. Yeah.
Alafu pia mimi kumwomba mtu vocha sometimes inakuwaga ngumu kidogo.
Kumwomba mtu vocha.
Yeah. Labda tu yeye amejisikia bana nikutumie vocha au nikutumie hela nifanye hivi, but it's like inakuwa nimuombe fulani hela au nimuombe vocha. No, I have my own money, nitaenda kununua vocha au nitaunga bando. Lakini mimi kama mtu nimpangie nitumie vocha muda fulani au ikifika muda fulani ndio ufanye hiki, nope. Ni wewe tu na matakwa yako. Sometimes unaweza ukachukua namba yangu pia nikakublue tick.
Okay. Kwa hiyo P Chocolate, mfano mwanaume amesema bwana, labda wanaume wengi huwa tunajiuliza ni sahihi kumwomba tendo la ndoa mwanamke siku hiyo baada ya kumapproach, labda amekupa namba na amekubaliana, unahisi ni sahihi labda akwambie bwana, ya mfano amekuomba namba leo usiku, alafu bwana akamwambia kesho tunaweza tukaenda kwenye mchokocho, unahisi ni sahihi? Anakuwa amekuvunjia heshima.
Sana kichwani ya amenitamani.
Okay.
Yaani ameweka tamaa mbele. Ambacho hicho kitu mimi waga sikipendelei sana. Kwa hiyo mimi napenda kumwambia mtu kweli, nakwambia bana ni hivi na hivi na hivi na hivi na sasa. Sasa umeomba namba jana unataka kitu kama hiki leo, maana yake nini? Kwa hiyo nakwambia ukweli, kama utanuna nuna, kasirika, futa namba, ni wewe. Lakini nimekwambia kitu mimi sijapenda.
Noma sana. Kwa hiyo kiustaarabu, kiubinadamu katika mapenzi inabidi tukutane kimwili baada ya siku ngapi labda?
Kwa mimi sijui.
Kwako binafsi unahisi ambayo ni hii itakuwa ni sahihi, yani hapa huyu mtu angalau yani hapa iwe okay, baada leo tumebana namba, tumetongozana, inabidi ichukue muda gani sasa kukutana kimwili?
Kwa mimi angalau ichukue angalau hata wiki.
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 Oh yeah.
Ya, kwangu mimi itakuwa at least sawa, naweza nikakubali au nikakufikiria.
Noma sana. Hapo mtu ndo
Baada ya mimi kumjua akanijua, tukajuana. Yeah. Na tumekubaliana kwamba today alikuwa kidogo anachekesha, maana mimi na boyfriend wangu tulikutana kazini. Ikafikia hatua mimi nimemaliza kazi, ikafika muda wa kuondoka, akaniambia no, don't go, nisubiri. Ibidi turudi wote huku, ilikuwa ni nje ya Bukoba. Nikamsubiri, ikafikia mpaka hatua tukaja tukalala kitanda kimoja, lakini hakuthubutu kunigusa kwa sababu alikuwa anaheshimu msimamo wangu.
Okay.
Hakunigusa. Mpaka ilifikia hatua nikamruhusu sasa, okay, uko niko tayari kuwa na wewe. Ndo akaomba kitu kama hicho.
Okay.
So kwa mimi naona ni wiki ni sawa, kwa sababu hata kama yeye kwa yeye alichukua karibia wiki 3 au 2, kitu kama hicho. Pia kuna mama anaomba hiki na hiki.
Noma sana, noma sana wiki.
Yeah.
Du, noma sana. Hii ni Love Patrol, tupo na mrembo P Chocolate. Mtandaoni unakupataje?
Kwa TikTok it's Pinky, it's yani ni it's Pink.
Yeah.
Na Instagram ni Pinky. Na YouTube ni P Chocolate.
Noma sana. Mimi ni msukuma mkokoteni, mwanaume lijari, hadi yangu ni mpaka saa 7 nikufikishe kileleni, na imani yangu tutafika. Na ufunga rasmi mlango wa Solemba.